Hapa tupo ni Dodoma, mandhari nzuri, mwamba ule kando, nyumba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hapa ndani ni Jamhuri Stadium. Hawa ni mashabiki wachache ambao wamejitokeza hapa. Timu zote mbili zimetoka kwenye maumivu. KMC wametoka kupoteza mbele ya Biashara United Mara pale Musoma. Mtibwa wako na Yanga Benjamin Mkapa. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Ahmad Simba. Lakini kikosi cha wenyeji Dodoma Jiji Football Club langoni leo akiwa ameanza kama kawaida Mohamed Ali Yusuf Maulid katika eneo la kati. Wanapata picha ya kumbukumbu ya pamoja vijana wa Dodoma Jiji. Faruku Shikalo, mlinda lango wa zamani huyu wa Yanga akiwatumikia KMC, ni sehemu ya kikosi ambacho kimeanza leo. Wanapata picha kumbukumbu KMC, na ni mara moja tu ameshinda ugenini KMC. Kocha Masudi Juma Irambona kocha wa zamani wa Simba, Thierry Tima na kocha wa zamani wa Namungo, kocha wa zamani wa Simba pia. Karibu sana Jamhuri Stadium, na kabumbu limeanza namna hiyo, mpira mrefu akiwa ameuanzisha Dodoma Jiji. Amekwishaanzisha mpira ule ni Faruku Shikalo, mpira ukiwa kwenye umiliki wa KMC. Hata hivyo Dodoma wameurejesha katika umiliki wao na kumaliza 90 panapo majaaliwa, kama itampendeza Muumba wa mbingu, ardhi na vyote vijazavyo dunia. Ambao utakwenda kuwa ni mchezo aina gani? Ndani ya boksi sasa, Anwar Jabir Muhajir jaza cross ile, lakini mpira ulikuwa tayari uko nje. Emmanuel Joseph Martin, mchezaji wa zamani wa Yanga pia, Michael Peter kwa wananchi, mpira ndani ya boksi kule, yeye na Kevin Kijiri, lakini ameblock bado. Muhajiri anao mpira ule. Emmanuel Joseph Martin jaza cross ndani pale, bado nafasi Dodoma Jiji anatafuta Shentembo, lakini ameshafika Faruku Shikalo. Mare Muhajir Jabir amegadi vizuri sana Emmanuel Joseph Martin. Oh! Ilikuwa ni bab kubwa. Anwar Muhajir alimtengea Emmanuel Joseph Martin, na kilicho ifanya kuwa salama KMC ni ule mtambao panya juu. Kevin Sospeter Kijiri ameileta cross ya kuipambanisha ndani ya box. Nafasi hapa betuka, lakini kipenga cha mwamuzi tayari kilikwisha pulizwa. Mbwana Bakari Hamis Kibacha ameagiza ile, imo ndani ya box, anabetuka Waziri Shentembo mbele ya Andrew Vincent Chikupe Dante. Anwar Muhajir Jabir anawekwa chini, inakuwa ni foul kwa Dodoma Jiji. Alikuwa anapambana kupita Anwar Mchai. Hamis Mcha ameingiza ndani kule. Waziri Shentembo anakwenda kupiga circus, akijipa pongezi kwa bao zuri ambalo amelipiga, moja kati ya mabao mazuri sana. Anapiga makofi mwamba, anasema ile imemwagilia moyo wangu. Bao moja bora sana aliingiza hiyo Hamisi Mchamis, ikakutana na kichwa cha Waziri Junior Shentembo bila ulinzi, akawa na free header. Inatangulizwa nyingine, lakini Andrew Vincent Chikupe yupo pale. Lazima nafasi Mcha. Oh, Faruku Shikalo safari imekaa imara. Ali Juma Ramadhani. Oh. Kwa fair challenge kabumbu inaendelea, lakini amebaki chini mchezaji wa Dodoma Jiji. Kwenda kugongana ikawa ni shida. Mateo Anton Simon ndani ya box. Idi Kipagwile ameingiza ndani ya box kule. Sansalum Kabunda anakwenda kufuata mpira. Idi Kipagwile amemchukua vizuri. Idi Kipagwile ananyuza pasi chini kwa Mateo Anton Simon. Imekuwa ni goal kick. Amecheza Andrew Vincent Chikupe Dante mpira ule. Ama fao. Alifanikiwa kucheza mpira. Ameshaiachia kwa uzuri sana, anaingia ndani ya box. Naweka shuti liloweka kule. Oh! Ni kona. Aliamua kujimaliza kuingia mzima mzima Anderson Kimweri na Winda free kick. Kipagwile. Oh. Abdalla Masudi amepenyeza lakini imekataliwa na yuko chini mchezaji wa Dodoma Jiji. Lakini hiyo ni kazi ya mwamuzi. Idi Kipagwile, ule mpira ulimgonga eneo la kichwa Cyprian John Kipenye. Kwa wanaofahamu uzito wa mpira unaelewa Cyprian John Kipenye anapitia wakati gani. Na Nsata. Oh, imenaswa na Idi Kipagwile. Ametangulizwa kwa Mateo Anton Simon. Mateo! Oh. Alipaka sana rangi Mateo Anton Simon. Amlaumu nani Mateo Anton Simon? Haya, inawekwa kwao sasa, lakini amekamata Faruku Shikalo. Waziri Shentembo akawapa bao la uongozi Dodoma Jiji, bao bora sana likimlevya Faruku Shikalo. Wanatanguliziana Dodoma Jiji katika nafasi sasa, anaingia tena. Ao, mbaki chini mchezaji. Mwamuzi Ahmad Simba anasemaje? Kadi kwa Andrew Vincent Chikupe. Hapana shaka sasa ni mkwaju wa penalty, hakuna namna unaweza ukasema. Anwar Jabir Muhajiri alikuwa anaingia. Oh, kwenye picha hapa ni kama kuna viashiria vya diving alifanya. Mpira ameukamata Hamis Mcha. Hamis Shikalo yuko tayari kupambana na Hamis Mcha. Hamis kwenye pigo hili la penalty. Hamis Mcha. Hamisu imepaa, imekwenda airport. Ah, Fanalek imeinuliwa sana, upigaji ukuwa mzuri, ndipo hapo utaiona thamani ya mabao ya penalty. Hamisi Mcha Kimweri anaingiza cross ndani huku, lakini anaikamata Faruku Shikalo. Shikalo anaanza na Kijiri, toa nje mpira ule. Cyprian John Kipenye kwa maumivu alipita kakutana na alichokutana nacho na amenua mpira mrefu ni ndani ya boksi sasa anaicheza Faruku Shikalo. Andrew Vincent Chikupe ameuongezea mwendo. Hassan Salum Kabunda amekutana na kazi ngumu ya Augustino Nsata. Mugiraneza yuko chini. Anwar Mhajir Jabir akiendelea kupata tiba, alikwenda kuguswa na Andrew Vincent Chikupe. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Wenyeji Dodoma mmoja, mimi ni Gwalugano Mwakalobo. Karibu sana. Ameingia Hans Masudi Msonga, mchezaji wa zamani wa Coastal Union huyu, na amekaa chini kule, naingizwa kule, lakini inakuwa ni goal kick. Ahmed Ali Samatta na Idi Kipagwile amekubali ile Hassan Maulid imeinuliwa. Haya, Mateo Anton Simon hapa liona ichukue kule kule juu bila kuizima chini. Tanguliza juu kwa Waziri Shentembo. Shentembo ameweka pembeni. Anderson Kimweri mimina cross ndani kule. Diving ile imefanyika lakini imekoswa. Waziri bado ametenga pembeni kule. Kipenye. Cyprian John Kipenye ameleta chini huku kwa Hassan Nasoro Maulidi. Analetewa tena ni Anderson Kimweri, ingiza cross ndani kule. Baptiste Mugiraneza Megoma. Jamali Sudi Mtegeta anakwenda kuchukua nafasi ya Hamisi Mcha. Hamisi Kijiri anacheza pasi ya kurejesha nyuma kwa Mugiraneza, inaingizwa ndani ya box huku, lakini Mohamed Ali Yusuf yu pale. Idi Kipagwile, oh, amefanikiwa. Kipagwile toa pasi kwa Mateo Anton Simon ndani ya box. Mateo Anton Anatoa cross Mateo Anton Simon, wanakataa Dodoma Jiji. Ilikuwa nafasi adhimu sana kwa KMC. Yule kijana mwenye kipaji cha hali ya juu na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Kipagwile ameingiza kona ile ndani, anaipanchi Mohamed Ali Hussein Amini Yusuf. Kevin Sospita Kijiri ameingiza tena ndani, Mateo Anton Simon alipuliza kipenga mwamuzi kuashiria kwamba kuna shida ilikuwa imetokea kabla shughuli ilikuwa hapo, kapelekea kubaki chini. Mpira ambao aliutuma Kijiri kaunganishwa kichwa cha moja kwa moja, ingizwa ndani huku. Mohamed Ali Yusuf Salum Kabunda mechapa kofi kwa zuri. Mateo Anton Simon kwenye njia. Mateo! Oh! Wanapona chupu chupu hapa Dodoma Jiji. Iliachia mkwaju mkali sana hapa kwa utulivu mkubwa wa Mohamed Ali Yusuf. Akasema na iwe heri. Anderson Kimweri akasafisha zaidi. Mateo Anton Simon akujiuliza sana katika nafasi ile aliyokuwepo wakati huu, lakini umahiri wa Mohamed Ali Yusuf ukawanusuru hapa Dodoma Jiji. Bao 1-0 imeondoa utulivu sana kwa pande zote mbili. Anwar Jabir amemtengea ni Waziri Junior. Waziri Shentembo bado. Shentembo, kama ukipiga magoti kwamba Mungu akupe nafasi za kufunga mabao, kwa jaribio zuri sana wanalifanya. Ametanguliziwa lakini wako vizuri. Naye ameweka kwa Hassan Nasor Maulid. Imepigwa cross kuingiza ndani kule, lakini Faruku Shikalo. Jamali Sudi Mtegeta. Jamali ameshaitenga kwa Januar Jabir. Naingia ndani ya box kule, lakini anakamata Faruku Shikalo. Sanka Palata sasa ameleta pasi fulani ya kikatili. Ulizo huku nafasi Mateo Anton Simon. Oh! Alma Nusura. Ilikuwa ni jaribio. Kimweri amejaza sasa ndani ya boksi kule. Nanyoshwa na Mkalula. Lula ni kama usawa ule. Mateo Hans Masudi Msonga. Ni shangwe ilioje. Ingiza mpira ndani ya boksi kule, lakini imekuwa ni ngumu kwa Mohamed Ali Samata, na anakwenda kukumbushwa swala la muda na anaacha kazi kwa Augustino Nsata. Hizi ni mbinu mbinu tu. Ameucheza ule, lakini ni mazingira ambayo hayakuwa fair. Hans Masudi Msonga yuko chini, kadi ya njano hata hivyo inatoka. Anwar Jabir katika mchezo wa raundi ya kwanza msimu huu. Ndani ya boksi kule Mateo Anton Simon ingiza krosi, mwamuzi anasema ni goal kick. He. Na dakika 90 zimekamilika. Beautiful game.
Fair results. Mohamed Ali Yusuf akiwa na kumbukumbu ya kusevu mchomo mmoja wa Mateo Anton Simon na kufanya Dodoma Jiji wakatoka na clean sheet. Ni uhakika kwamba msimu ujao watakuwepo. Dodoma Jiji hausiki na playoff, KMC hausiki na playoff, lakini Biashara United Mara, Mbeya Kwanza, kwa matokeo ambayo yanaendelea sasa ni rasmi wameshuka daraja.